Agosti 9 mwaka jana, William Kipkemoi Kisang alipoteza kiti chake cha ubunge. Hata hivyo, hakujua kuwa kushindwa huko kungemfungulia ukurasa mpya wa kisiasa. Kisang sasa ndiye seneta mteule wa kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya kujizolea kura 41,378 kwa tiketi ya chama cha UDA.
Is hereby declared the winner for the senatorial election, Elgeyo Marakwet County. Congratulations.
Tim Kipchumba wa chama cha Amani na Maendeleo PPD alionekana kumtoa Kisang kijasho, ila aliambulia kura 38,151 na kumaliza wa pili mbele ya Jerotich Seii aliyepata kura 2660. Kisang aliyehudumu kwa mihula miwili kama mbunge wa Marakwet Magharibi alijawa na furaha na bashasha alipotangazwa mshindi katika uchaguzi huo mdogo uliowavutia wagombea sita.
Mine is to say, as your servant, I will deliver. And deliver on the pledges, on the promises that I made, because I've known, I've served Marakwet West for 10 years, and my performance were excellent.
Maafisa wa IEBC waliohudhuria hafla ya kutangazwa kwa matokeo, akiwemo kamishna anayestaafu Profesa Abdi Guliye, wamesema swala la wizi wa kura halitakuwepo tena katika chaguzi za hapa nchini.
Enzi ya kuiba kura imeisha. Wakenya wajue hiyo wakati imeisha. Na siku yoyote tume ikipewa jukumu la kufanya uchaguzi, Wakenya waridhike, wawe na imani na tume ya uchaguzi.
Timothy Simwa, runinga K24, kaunti ya Elgeyo Marakwet.